Riba, mkuu wa wilaya Malinyi. Leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025 nimekuja katika eneo la Ngombo, kijiji cha Ngombo iliyokuwa kijiji cha Ngombo, pamoja na kamati ya usalama na ndugu zangu wa TAWA kujiridhisha namna ambavyo zoezi la uhamaji wa wananchi kwa hiari lilivyofanyika. Na leo nathibitisha kwamba nimeridhika pamoja na kamati yangu ya usalama kwamba kweli zoezi la uhamaji wa wananchi kutoka katika kijiji cha Ngombo kwenda katika maeneo mbalimbali, wengine Mlimba, wengine Malinyi na maeneo mengine katika mikoa jirani, limefanyika kwa amani, kwa utulivu, na hasa mpaka sasa hivi hakuna wananchi kabisa katika eneo hili, na wamechukua vitu vyao, mali zao zinazoondosheka, wamechukua mabati na bidhaa nyingine. Kwa hiyo hatujakuta mtu yote katika eneo hili, bali tukuta watu tu wa TAWA ambao wanafanya shughuli zao kwa ajili ya kuangalia usalama wa maeneo hayo. Kwa hiyo nimetoa maelekezo pia kama kamati ya usalama kwamba sasa watu wetu, ndugu zetu TAWA, endeni kulisimamia eneo hili la hifadhi kuhakikisha kwamba watu linakaa salama na pasiwepo tena mwingiliano mwingine hapa. Watu wasihamie hapa wala kulima wala kufuga. Kwa shughuli zote za kiuchumi hapa ni marufuku. Lakini kwa kama watu wanakuja kwa ajili ya shughuli za uvuvi watafuata utaratibu ule ambao kwa mujibu wa sheria unaruhusiwa kwenye maeneo kama haya. Lakini kwa hali iliko sasa, natamka rasmi kwamba eneo hili sasa watu wamekwisha, wameshaondoka wote, na maeneo ambayo wamekwenda tunawatakia kila heri katika shughuli zao za kiuchumi na maisha mapya katika maeneo hayo. Lakini tusije kuruhusu tena watu wakaanza kuhamia katika eneo hili wakaanza kujenga taratibu taratibu taratibu, mwisho wake tena mnakuja kuipatia serikali hasara kubwa ya kuanza kuwalipa watu fidia na kuwaondosha kwa gharama kubwa. Kwa hiyo jambo ambalo limefanyika hili mpaka sasa tunashukuru, limekwenda vizuri kwa amani na utulivu. Niwapongeze sana sana ndugu zangu wa TAWA na pongeze pia serikali, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya wananchi, kuheshimu wananchi wake, amewapatia bilioni 6.9 kwa kulipa wananchi. Na pia nishukuru kwa ujumla uongozi mzima wa wilaya kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaondoka katika maeneo kwa amani na utulivu. Lakini wale ambao bado hawajalipwa tunaendelea, uhakiki unaendelea, kwa sababu watu wengine wakati uhakiki unafanyika hawakuwepo, walikuwa wamedhani kwamba zoezi hili halitafanyikiwa, ni maneno ya kisiasa tu yatapita wakati wake na mambo yataendelea, shughuli zitaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kimsingi tu warudi kwenda kwenye uhakiki ili waende kulipa fedha, maana fedha zao zipo bado zinawasubiri. Asanteni sana, nashukuru sana.